Let's now head straight to the coastal city of Mombasa, and chaos erupted at Marikiti Market in Mombasa after county enforcement officers attempted to evict hawkers occupying pedestrian walkways. The operation quickly spiraled into violent scenes, forcing the officers to flee for their safety. The dramatic incident has resulted in the arrest of up to 30 traders, as Fatma Bugu reports.
What began as a routine enforcement operation quickly turned violent when hawkers refused to comply with orders to vacate the popular Marikiti Market, sparking a confrontation with Mombasa County Askaris. Overwhelmed by the crowd's resistance, the officers were forced to run for safety as furious hawkers pelted them with projectiles. Traders decry harassment by the officers.
Sisi tunasumbuliwa na City Council, tukisimama pahali popote kujaribu kuuza, anakuja anatufukuza. City Council ikikukuta wanakushika, na saa ingine huwezi kaona, wanaweza acha lori kwa mbali, alafu sasa wanakuvamia.
Ambapo manispaa walikuja wakachukua mali ya watu kadhaa wakaenda nayo. Vijana kuona hivyo, vijana wakajawa na hasira, wakaanza kurusha mawe.
In response, the director of County Inspectorate, Paul Changawa, has defended the operation, saying hawkers were blocking public walkways and the enforcement was necessary to maintain order.
Wameingia mjini, lazima watu wajue kwamba Mombasa it's a city. Sasa tukiwacha wheelbarrow, watu wanauza mahindi kwa wheelbarrow hapo, watu wanatandika vile watu wanataka. Kweli tunahitaji huu mji uwe city kweli? Na watoa watu wapite, ati mtu anawa incite waende wachukue mawe warushie kanjo.
But hawkers accuse some officers of confiscating goods and in some cases demanding bribes to allow them trade.
Manispaa anaweza kuja apime weight ama aseme amemind kitu moja hapa achukue bure pasipo kulipa pesa. Chieni afisa wa kaunti ili akuruhusu ufanye kazi mahali kama hapa. Sasa hivyo huwa wanachukua, hata asipochukua pesa anachukua bidhaa ambayo unaiuza.
Atuache kutukimbiza au kuchukua vitu vyetu, na itakuwa ni gharama kubwa sana ukienda kuifuata kule.
Changawa has denied the bribery allegations.
Hakuna mtu anatoa pesa Karimu. Mtu wa hoka atatoa pesa kwangu pesa ngapi? Kule ambako kunatakikana wasiuzeuze vitu watoke, mji uwe msafi, wajifiche huko ndani ndani. Hatutaki kuharibu biashara ya mtu.
30 traders have been arrested since the incident and are currently being held at Mombasa Central Police Station, awaiting a court date. The hawkers are now calling on the county government to find a lasting solution that will allow them to conduct business without clashing with law enforcement. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.